Utafiti unaoonyesha kwamba, kwa sababu ilikuja hoja kwamba mafuta ya taa ndiyo mafuta yanayotumika sana vijijini, lakini Mheshimiwa Spika, tuna utafiti na utafiti umedhihirisha kwamba kutokana na ile balance ambayo tuliiweka miaka ya nyuma kwamba matumizi ya mafuta ya taa yamepungua kutoka lita milioni 1.8 kwa siku mwaka 2010, lakini sasa hivi kwa siku moja tunatumia lita 130,000. Hii ni dhahir kwamba hata wananchi wao wenyewe wameondokana sana na matumizi ya mafuta taa na sasa wanaingia katika maeneo mengine, hususan umeme katika matumizi haya ya mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni dhahiri kwamba lazima wananchi wawezeshwe hii umeme uende kule vijijini. Na umeme wa vijijini si tu kwa kuwashia taa, Mheshimiwa, si tu kwa kuwashia taa. Umeme wa vijijini unatumika kiuchumi. Ile ni fursa ya kiuchumi. Mwananchi akielimishwa ataichukua hiyo fursa na atatengeneza ajira, atawaajiri wengine na yeye mwenyewe kujipatia kipato. Mheshimiwa Spika, katika kutafuta uhakika wa jambo hili tumepata taarifa kuna kijana mmoja Singida, ni kijana wa darasa la 7, Mheshimiwa Spika, ni kijana wa darasa la 7, lakini wakati anapata taarifa umeme utapita kijijini kwake, alitengeneza ile taarifa kwenye fursa, akasema mimi kwa vile umeme unapita, ngoja niandae fursa. Akatengeneza kiwanda, akatafuta, akadunduliza, akatengeneza kiwanda, akatafuta mashine ya kukamulia alizeti. Mheshimiwa Spika, huyu mtu lazima tumuone kama ni showcase. Ameajiri wenzake ambao wamemaliza shahada ya pili pale kiwandani. Kwa hivyo wakati tunakwenda huku tuone umuhimu wa tozo hii kwa ajili ya kupeleka umeme vijijini. Vijijini kuna fursa. Tukiweka miundombinu, vijana wetu ambao wako vijijini wataweza wao wenyewe kujinyanyua kiuchumi. Vijana ambao wamekimbilia mijini kwa kukosa fursa vijijini watarudi vijijini kwa ajili ya kuchukua hizi fursa. Inawezekana kwamba kwa upande mwingine kunaonekana kuna changamoto, lakini waheshimiwa, nchi hii haitaendelea kama tutakuwa tunaangalia upande mmoja tu wa shilingi. Ni lazima changamoto zigeuzwe kuwa ni fursa. Na uzuri kwamba sisi sote hapa ni weledi, Mheshimiwa Spika. Tumesoma, tuna muono kwenye mambo, lakini inapotokezea hali kama hii, baadhi yetu tunaichukua ile ni ajenda ya kisiasa. Tusifanye uchumi ndio ajenda ya kisiasa. Ni lazima tuwawezeshe watu wetu kiuchumi. Na njia pekee ya msingi na umuhimu kwa sasa hivi, umeme upelekwe vijijini, watu wetu, vijana wetu, population yetu ambayo kila mwaka tunaongezeka 3%, tutakwenda wapi? Ni lazima tuandae fursa za miundombinu ya umeme, barabara, maji vijijini, ili walioko vijijini wasikimbilie mijini kutafuta fursa hizo, lakini waliokuweko vile vile mjini waende vijijini. Waheshimiwa, tunachokitaka kwa mwananchi hapa ni shilingi 100. Tunachokitaka kwa mwananchi hapa ni shilingi 100. Tupate fedha tupeleke umeme vijijini. Na commitment hiyo mimi ninaitoa Mheshimiwa Spika, fedha yote itakayokusanywa itakwenda katika kutekeleza miradi ya REA. Hiyo ni commitment. Tunaomba wananchi mtuelewe, msichukulie hii ni adhabu, sio nyanyaso. Ni lazima wananchi wachangie maendeleo. Tukisikia wenzetu wa Kenya, tunatolewa hapa mifano, manake mara nyingi inakuwa mfano Kenya, mfano Kenya. Wenzetu wa Kenya wako responsible na maendeleo yao. Wenzetu wa Kenya, suala la kodi sio suala la kuanza kucompromise.
Suala la kodi si suala la kuanza kubembelezana. Suala la kodi ni wajibu wa kila mtu kadiri ya kile alichonacho. Mheshimiwa Spika, kwenye hili tunaomba tupate shilingi 100. Tunaomba tupate shilingi 100 ya mwananchi kwa ajili ya kupeleka umeme kijijini. Unakokaa tunakuletea umeme kwa mchango wako wa shilingi 100. Na maendeleo, Mheshimiwa Spika, hivi leo manake kunakuwa kuna zungumzo lakini ile balance haipo. Wengi wamesimama, deni la taifa limekuwa. Yes, deni la taifa limekuwa. Tumekopa kutekeleza miradi ya maendeleo. At the same time tunataka tuhakikishe kwamba deni la taifa halikui. Sisi wananchi tuchangie maendeleo yetu, tunawanyanyasa wananchi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna balance kwenye haya maeneo. Ni lazima tu strike balance baina ya maendeleo ya mwananchi. Mwananchi mwenyewe ni lazima asimamie maendeleo yake, na usimamizi wa maendeleo ya mwananchi ni pale yeye mwenyewe anapochangia maendeleo yake. Tusipotoshwe, tusidanganywe. Shilingi 100 tunaihitaji kwa ajili ya kukupelekea umeme huko uliko. Shilingi yako 100 itasababisha uzalishe. Shilingi yako 100 itakutoa hapo ulipo uende katika hatua nyingine ya maisha. Usiangalie katika eneo moja, angalia sana kwenye eneo la wewe kukutafutia maendeleo. Hatuko hapa kumnyang'anya mwananchi, tuko hapa kusaidiana na mwananchi kwa ajili ya kunufaisha nchi hii.